Sasa naomba niazime masikio yako dakika kama 15 20. Nina wajibu wa kukuhimiza kwa ajili ya Desemba ili upate kukanyaga saa 24 ukiwa na ujasiri. Ninao wajibu Bwana amenipa wa kukuhimiza wewe na nisikia sasa hivi, ili uingie 24 ukiwa na ujasiri wa kumiliki na kutawala. Nikinyamaza nitadaiwa. Sasa bora niseme ningali hai. Wale wanaosikia wasikie. Zaburi 102 mstari wa 19 na wa 20. Ujumbe wangu utaanzia hapo. Zaburi 102 19, soma 19 na 20. Alafu tutakwenda Hosea 4:1, Nehemia 1:4-1, alafu tutakwenda Ezra 4:1 pia. Tutamalizia na Isaya 58 mstari wa 6, neema ikitokea. Soma hiyo Zaburi 102 19 na mstari wa 20.
Maana ametazama toka patakatifu pake juu, toka mbinguni Bwana ameangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Na Mungu amechungulia mbinguni akaitazama nchi, na kule kwenye nchi kuna watu wamefungwa wanaugua. Akasema anawaangalia hao wanaougua kwa sababu ya kufungwa kwao, ili awafungue walioandikiwa kufa. Ikitokea watu wakaugua, yako matokeo ya kuugua. Isaya 58 mstari wa 6. Matokeo ya kuugua, matokeo ya mwanadamu kuugua moyoni. 58 Isaya mstari wa 6. Soma haraka.
Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Haleluya, ishia tu hapo. Yaani matokeo ya kuugua. Nini maana ya kuugua? Kuugua maana yake unasikia maumivu kuombolezea watu mwingine ili aondoke kwenye kifungo. Kuna mawakili wanatumia akili sana kuwatafutia watu haki hata kama walifanya vibaya. Wanasoma sheria sana, akifika mahakamani anagombana hakimu kwa sheria. Hakimu akikosea kidogo tu kwenye sheria, anaambiwa mshtakiwa hana hatia hata kama aliiba. Na mtu mmoja aliwahi kuiba kabisa, akakamatwa, kaenda mahakamani, mashahidi wakaja. Yule mshtakiwa akamwambia shahidi hivi, wewe ndio shahidi? Yeye. Uliniona naiba? Ndio. Sasa nikuulize swali. Yeye, uliza swali. Akamwambia, ikiwa itathibitika umesema uongo, uko tayari kufungwa? Shahidi akasema siko tayari. Sio shahidi wa kweli, tupo nje. Akaleta mwingine, aliuliza mashahidi 7 swali hili, kaonekana hana hatia, akaachiwa huru, lakini aliiba. Alifundishwa namna kusema. Sikia, katika ulimwengu wa roho matokeo ya kuugua ni kuwafungua waliofungwa. Isaya anasema, je, Kuugua kwenu, swaumu yenu sio kuwafungua waliofungwa. Kuna watu wameandikiwa kufa. Wataponywa na nani hawa watu? Nikwambia asubuhi, yuko mtumishi mmoja, inaumiza, inatia, yani hata tunatafuta njia, tunafanyaje? Nikijaribu kuambia watumishi wangu, nasema nenda kwanza mwenyewe. Hatuna namna. Wamefungwa watu. Kuna watu wamefungwa kwa mawazo tu. Tunawafunguaje hao watu? Wako ndani ya duara. Nimechora duara namna nimechorwa hivi duara. Halafu huyo mtu amekaa katikati. Anatokaje bila kutolewa kwenye duara? Zamani zile kunafundishwa hivi, ukienda kuomba mlimani, chora duara, sema hapa Bwana zungusha uwepo wako, uwepo wako, halafu unakaa katikati ya duara. Maana yake nyoka havuki, hakuna atakachovuka. Sasa siku moja tukaenda mlimani, nimeloleza kuomba. Mtu mmoja alikuwa kwenda kumwambia mtu mmoja. Mtu mmoja akawa ni mwoga. Tulipoanza kuomba kifumba macho, akasema nasikia kama kuna mnyama anakuja kutukamata. Wanafumbua macho, hakuna mnyama. Kuna watu wamefungwa na vitu mbalimbali. Sasa Desemba hii kuna watu wameandikiwa kufa kwa ajali, wengine kwa moto. Na kazi ya kanisa ni kuwaombolezea hao watu. Ndio kazi ya kanisa, kuwatoa watu kwenye maangamizo, hasa kanisa la kiroho. Mtu mmoja akaniambia akasema, mchungaji, leo kanisa tumepoteza vitu vingi sana, ila hatuoni. Hata sasa hivi kanisani hapa kuna mtu kanisani hapa, kuna kitu hujaona. Siku ya Jumatano, Jumanne, kuna kitu niwaambia waliokuwepo kwenye ibada. Walikuwepo wamama kama wangapi hawajaona. Vijana wapo hawajaona. Wapo ibadani na wanaimba na wanaimba, Mungu mwema, hawajaona. Hata sasa kuna kitu hujaona. Na shemasi, naomba unyoshe mikono mashemasi hivi. Wote mliopo mashemasi, nyosha mikono hivi. Nyosha mikono hivi juu kabisa. Unahisi hujaona nini? Unahisi hujaona nini? Sasa hivi hapa ulipo, unahisi hujaona nini? Hujaona nini? Elisa, hujaona nini sasa hivi? Shemasi, hujaona nini? Hallelujah. Hallelujah. Daudi anasema Bwana ameichungulia nchi. Kumbe kule kwenye nchi kuna mtu anaugua kwa sababu kuna mtu amefungwa. Anaugua kwa sababu aliyefungwa, ili Bwana ashuke apate kuwafungua hao walioandikiwa kufa. Waganga wana majina ya maorodha ya wachungaji Chanika wanatakiwa wafe. Hii nikwambie kweli. Waganga wa Chanika, wachawi wa Chanika wana majina ya watumishi wa Mungu ambao wameandikiwa kufa. 23 wasivuke. Lakini kwa neema ya Bwana tunavuka na kuongeza miaka mingine 40 mbele. Kwa sababu tuliye naye ni wa ajabu sana, amechungulia nchi aone kuugua kwake. Sasa swali, atawakuta wangapi wameungua? Wanasikia maumivu, wanasikia kuugua kwa sababu ya shule, kwa sababu ya mwanandoa hajazaa, mtu yuko sasa hajapona. Wangapi? Nilikuwa namuuliza Rafa, vipi? Anasema bado nakohoa. Bwana maombi niliwaambia, ngoja niwaambie. Vita vya Rafa vilianza siku ya kwanza tulipoweka bendera ya waganga wa kienyeji hapa. Nikamwona Rafa anatafutwa. Nikasema nikimwambia hapa anaweza akakimbia. Nikanyamaza.
Kaweka mishale. Tuliweka kitu fulani pale ukasema watu walenge mishale na mkuki. Watu wanapiga kwenye simenti tu. Wanapiga kwenye simenti wanasema oh, wamekosa shabaha. Piga piga mishale. Vita imefumuka. Waganga wa kienyeji, wale wasoma albadili, wanaosomea baharini, wengine misikitini, wanaosoma wana majina wazee wa kanisa wafe mwaka huu, huduma zife, wabakie wapo wapo, wabakie wapo wapo tu, wapo. Mama mchungaji wabakie wapo wapo tu. Yaani mama mchungaji asikii mzigo, asikii kufunga, yupo yupo tu mama mchungaji, mzee wa kanisa, shemasi, protemo, wapo wapo tu. Shetani ndio silaha anayoitumia leo ya kwanza. Ni silaha ya kwanza kudhoofisha nguvu yako ya kiroho. Ni silaha kwenye kanisa la sasa ambalo linangoja unyakuo wa kwenda mbinguni. Kabla ya unyakuo kuna kazi. Adhoofishe nguvu ya mchungaji. Kabisa, asiwe na nguvu ya rohoni, asitambe mbele ya mashetani. Asipo shemasi wa kutamba mbele ya mashetani, asiyepo mzee wa kanisa, apo mwinjilisti. Zamani wasi walikuwa na zamani mwinjilisti ilikuwa ibada ilikuwa ikiisha ibada, sisi tulikuwa hatuna speaker wapendwa, tulikuwa hatuna speaker, tulikuwa hatuna tamaa, hatuna speaker. Ibada ikiisha CGM wote barabarani, tumemleta Yesu wa Nazareti, haleluya! Tunahubiri bila maiki. Leo kila kijana ibada ikiisha nyumbani. Nguvu imefanyaje? Nenda wewe mwenyekiti, nenda wewe katibu, nenda wewe muhazina, tangulia kwanza. Tumebaki makopa, tumevikwa vazi la aibu, nguvu imezofishwa. Sikia kanisa, tunaingia 24. Hebu hakikisha sasa hivi, yani katika ulimwengu wa roho, anza kufikiri ni kwa namna gani naweza kuvuka mwaka huku nikiwa na nguvu ya kumiliki na kutawala. Ukivuka na nguvu hiyo, mwezi wa 5 utakuwa umelala chini. Nitazame hivi hivi nilivyo mfupi. Yaani ukivuka na nguvu hiyo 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 ulionayo hiyo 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 hiyo, mwezi wa 5 tutakuwa tunatembea kama kawaida, kama mtu wa kawaida. Shetani hata kuogopa. Shetani hajawahi ogopa cheo chochote cha kidini, kwamba mimi ni askofu wa kanda, shetani hawezi kunisogelea. Shetani hana habari na hicho, anachojua ni kukudhoofisha wewe usiwe na nguvu yako binafsi, nguvu ya rohoni ya kumiliki watesi wako. Anakuruhusu uimbe sana. Hey, kuimba. Unaona tunavyoimba hapa eh? Unaona eh? Njoo tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Kuimba meta mbinguni, mbinguni. Kufunga na vidonda vya tumbo. Mume wangu amesafiri, ninanyonyesha. Anatafuta kuzofisha. Ubaki kopo limepakwa rangi, nimeokoka. Ubaki mimi ni mchungaji. Mchungaji ameita, ubaki mchungaji. Kukaa mbele sio tatizo. Kwa mchungaji sio shida. Una nguvu. Kwa mchungaji hata basi, hata kwa mchungaji tatizo, una nguvu. Unaweza kuhimili yale mateso ya, unaweza kukabiliana na malango ya wate, unaweza kuisha waliokufa, unaweza.
Iko hapo. Kanisa inayosubiri kunyakuliwa. Kunyakuliwa hakuna kalenda ya kanisa. Wala mchungaji anatangaza Jumatano, Alhamisi mje ibadani, Yesu anakuja. Hakuna tangazo. Watakuwa wawili, mmoja anaondoka, mmoja anaachwa. I love you, I love you. Mmoja pia ameenda wapi? Mke wangu sasa yuko hapa. Mke wangu ameshachomoka. Shetani anatafuta kudhoofisha nguvu ya rohoni ili ubaki umeokoka, ubaki na jina ni mshirika wa EAGT Kisima cha Uzima. Jichunguze vizuri. Kama unahisi kuna mahali ni kualike kwenye kambi ya Waebrania ili 24 24 tuingie kwa kishindo tukiwa na sababu ya kumiliki watesi wetu kwa idadi yao. Hatuhitaji kuona wakala mwaka huu kanisani. Sihitaji. Desemba 31 nawasha kafara. Zina nyama, nyama kama iwake nitaongeza nawasha mpaka iteketee. Roho zinazowinda kutawala madhabahu, kudhoofisha wazee wa kanisa, kudhoofisha viongozi wa idara, kudhoofisha wanakwaya. Kuna maroho yamemwagwa, ninaachilia moto. Watu wapo wapo tu, hawasikii mzigo, hawasikii cho, wapo wapo tu, wapo wapo na vyo, wapo wapo tu. Nehemia anasema, soma ya Nehemia, Nehemia 1, Nehemia 4:1, haraka haraka. Nehemia 4 mstari wa kwanza, tuone watu fulani walikuwa wanajenga hekalu wakakataa, wakutana na mtu mmoja. Je, nasoma haraka. Nehemia 1 mstari wa kwanza. Haraka kidogo. Nehemia 1 mstari wa kwanza. Anasema Nehemia 4:1.
Nehemia 4:1 nitasoma, nasema hivi. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana,
Yes. Yes. Yes.
akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi.
Ishia hapo, ukitaka unasoma mpaka pale mbele. Sanbalati alipoona wana wa Israeli wanaujenga ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomolewa, akaghadhabika. Shetani hajawahi furahia kuona ufalme wa Mungu unajengwa imara. Ana ghadhabu kali. Sanbalati akaghadhabika. Kwa nini hawa wajenge ukuta? Kwa nini wamjengee Mungu wao? Kwa nini? Wakaghadhabika. Sanbalati akakasirika. Natamani kuwa na mshirika wa kisima cha uzima unakasirika rohoni. Nataka mpiga adui yangu aliyenizuia hata uchumi wangu, aliyezuia mchumba wangu, aliyezuia afya yangu, aliyezuia watoto wangu, aliyezuia 1 2 3 4 5, aliyezuia kile kile. Natamani kuona moyoni. Nachukua toa. Unakataa. Unamwambia adui. Unaugua. Wiki iliyopita alikuwa na mashemasi hapa, hawakuja wote, walikuja 8. Mimi nilikuwa wa 9. Kaambia wengine wamebanwa na shughuli za dunia. Moyo ukaniuma sana, kwa sababu waliookoka hawajui. Wengi wanasikia matokeo ya maombi, wanasoma tu kwenye vitabu. Mimi najua matokeo ya maombi, matokeo ya machozi ya kuugua yamefanya vitu vingi kwenye maisha yangu. Nimevishuhudia. Nimevishuhudia mwenye matokeo. Maombi ya kufanya maamuzi ya kawaida, sio urokole rokole tu wa kawaida. Kanisa la Tanzania lazima tufikie maamuzi, tuelewe tulikuwa wapi na tulikuwaje kwanza.
Lazima kwanza binti msichana ujue, wakati naingia kisima cha uzima, hawa watu walikuweje kwanza? Mchungaji alikuweje? Na mchungaji alikuweje? Wazee wa kanisa walikuweje? Wakati naanza kuabudu watu nilisikia nini? Nilishuhudiwa nini? Niliona nini? Na leo tukoje? Watu walipona bila kuwekea mikono. Mmoja wapo ni Edward, amekuwa hata kama amegeuka geuka yuko ovyo ovyo. Mmoja wapo ni Edward. Alikuja anakaribia kufa hapa. Mama yake wakanisumbua sumbua na mama Elisha na wakatibu, mzee mweke mikono. Simweke mkono. Ili ajue Mungu yuko hapa, simwekee mikono. Sikumwekea mikono Edward. Asubuhi ya siku ya tatu akaguswa mwenyewe, nimeguswa baba, niongoze sala ya toba, sirudi tena, hapo sasa nahamia kwa zoo. Hama ukitaka. Silienda mbali utanipa sera ya kula ili baba naombaga hela ya kula. Ukiwa na watoto wana hela nao ni tatizo. Ukimwambia 10,000 ameanza kuombaomba hela. Aliponywa hapa hakuwekewa mikono. Mama yake akasema, simwekei mikono. Nilikuwa kwenye matambara hapa, palikuwa na vitambaa hapa. Palikuwa na vitambaa hapa, vilishia hapa, vilishia hapa. Huku kulikuwa na mlango, nilikuwa naingia ndani mimi huku ndani. Nilikuwa nalala huku ndani, naishi huku ndani. Nikamwambia usimwekee mkono atapona. Nitamgusa mwenyewe. Sikumgusa mkono Edward. Haya pona, kaka, kanihamishe mimi. Nenda mke wangu kwa vyombo, mimi siendi kule. Joshua na wenzake akakimbia, akaenda mpaka kule Bagara kubeba vyombo akaleta, akamia kwa zoo. Amekunyosha bwana. Sasa watu wanafanya mtanyoka. Ukikaa karibu na baba atanipa hela. Lazima nipe hela wewe. Unajua wazee wa kanisa nafikiri hawaelewi vizuri. Mashemasi nafikiri hawajui vizuri. Viongozi wa idara mnaelewa ninachosema? Mnaelewa ninachosema? Sikumwekea mikono Edward. Bwana niambie ili ajue Mungu yuko hapa. Unamtumikia Mungu, mwache hapo hapo. Akapona mwenyewe. Sikia, haikuwa nguvu ya kawaida. Sio rahisi mtu asiguswe halafu anatembea. Neno tu anatembea. Muulize Yesu. Yesu alipokesha mlimani mahali pasipo na watu, asubuhi aliposhuka watu wakamfuata wakamwambia nenda kajionyeshe. Hakuwawekea mikono, kwa maana uweza wa Bwana ulikuwepo. Uweza wa Bwana ukiwepo, hata wewe ukiweka mikono watu. Hajawahi kuponya mchungaji yeyote. Yesu ndiye anayeponya magonjwa. Mungu amechungulia nchi, angalie kuugua kwake aliyefungwa, ili awafungue hao walioandikiwa kufa. Nitangaza hatuziki mtoto, nikatangaza hapo mtu apate ajali, kuzimu kukakasirika. Jumapili iliyopita nikasikia kuna mtu mmoja atalazwa hospitali, subiri atakwambia. Usiku nikamwambia Miriam, baba nimelazwa hospitali, nimekwenda peke yangu wala sijui nimfikaje hospitali. Nikamwambia hakuna kufa. Madhabahu haiharibiki kwa sababu tulishatangaza hatuziki mtoto wala hatuziki mama, hatuziki nani. Nikatoka hapa nikaenda hospitali. Nikasema hakuna mtu, hatuziki mtu hapa. Tumekataa. Uwezo ukiwepo, mamlaka yakiwepo, haya yanatokea, yanakuwa ya kwetu. Kama hakuna nguvu, tunabaki watu wa kawaida. Israeli walipoamua kujenga ukuta, wakatokea watu wa kuwadhoofisha.
Tutakapoamua kusema nataka nimtafute Bwana kufa na kupona kabla ya 24, watatokea watu, utatokea kazi za kukuzofisha. Utakonda sana na vidonda vya tumbo sana, huna hela ya kula nyumbani, mke na watoto, helelelele, helelele, yote atakuja kwako, atakufikia. Isaya anasema, saumu niliyolichagua mimi ni kuwafungua wote waliofungwa. Hiyo ndio saumu. Huko ndiko kufunga mikanda. Wanawake amkeni, vijana amkeni, asemeni kuwa kama Daudi alishinda, nami nachukua hatua bila kujali chochote. Kuna watu hawanielewi hapa. Ndiye moyoni anaguna sasa hivi. Kuna mtu anaguna sasa hivi. Israeli walipoamua kujenga ukuta, Sanbalati akatokea ili awazofishe. Sikia, hatukuitwa kucheza. Kucheza na kuimba sio wito wetu. Tutaimba milele mbinguni. Hapa tuna kazi moja tu, kukumnyonga shetani na kazi zake, kukusanya ghadhabu zake zote na kutupa kuzimu, mbali na maisha yetu, mbali na madhabahu yetu, mbali na mchungaji wetu, mbali na mchungaji wetu, mbali na mchungaji. Ndio kazi tuliyopewa. Mkimwacha mchungaji mtamkuta bondeni, hamtamlaumu, mtalaumiwa ninyi. Mlipewa taarifa hamkufanya. Sikia, Nehemia anasema tulipoamua kujenga ukuta, Sanbalati akatokea. Lengo ni kudhoofisha. Kisima cha uzima tumedhoofika. Kuna kaeneo hatuko sawa sawa. Kuna mahali tumepoteza, ukubali usikubali. Naona kuna mahali tumepoteza. Kwa hiyo tumepoteza mahali fulani, kuna amana fulani imepotea. Hatuoni matukio yale makubwa yanayosema Yesu Kristo yuko hapa, yanamshuhudia Yesu, yanamshuhudia Kristo Yesu. Kwa sababu watu wengine tumekuwa ni wazembe. Tulipoambiwa na Bwana hatukutii. Kuna watu hamkutii kabisa tangu Januari. Kuna watu hamkuelewa kabisa. Hujawahi waza hata siku moja. Hujawahi fikiri. Na anamwombea mchungaji ili asimame vizuri. Ushawahi fikiri? Ile wiki nimemaliza maombi, nimesimama hapa naumwa. Mchungaji akaniambia, mchungaji, nimesikia unahubiri sana, nimeona unahubiri, lakini mbona nasikia naona kama ulikuwa unaumwa vipi? Nikamwambia, hey, hivyo hivyo, hivyo hivyo, nilikuwa na malaria na mafua, hivyo hivyo. Lazima nimwinuke shetani pumbavu. Lazima nimkanyage kisigino, lazima ingia kama tachana mimi wewe. Sio size yangu. Uje na mishale tapiga pembeni. Uje na mikuki tapiga ukutani. Siku nikiondoka ninyi hapa, wazee wa kanisa, siku nikilala mimi hapa, mtabaki dini ya EAGT na bango lenu pale nje. Sintalala, kwani mimi chuma? Hata chuma kina mwisho. Hata kama bado miaka 30 40 nitalala tu. Shuu! Nikitoka ibadani kirudi nyumbani, namwambia mama nenda iwe ibadani, naingia bafuni naoga na perfume pia, nalala, safari nyumbani safi. Nitakuletea taarifa, mchungaji mbona amenyamaza kimya? Nishaambia na pakuzika, kuna watu wanajua nazikwa wapi. Acheni maisha.
Usiku kucha. Kulikuwa na shemasi moja alikuwa matata sana mito ya baraka miaka ya nyuma. Yeye ukimwambia kuombea kanisa anasema saizi yangu mimi ni mlimani, mlima wa mnadani, ng'ombe pugu. Akaenda enda akamwambia roho, wewe utakuwa mchungaji. Sema sitaki kuwa mchungaji. Ukitaka kuacha kuwa mchungaji naye acha kwenda mlimani. Matokeo yake leo ni mchungaji. Kuna jambo ninyi hamlijui kuhusu Eliza. Nilimwambia kufagia fagia na kulala kanisani, wewe utakuwa mchungaji kanisani kwako kutaka kuolewa. Hey, nisitaki, nataka hela. Utaona sasa, acha kufagia. Leo ni nani? Yule mume wake ni katibu wa kanisa, kesho kutwa mchungaji, miaka miwili ijayo anapewa kigango Shirati. Anakwepea wapi? Ulishaingia kwenye ndoa mpaka kufa, unakwepaje? Huyu nimemwambia huyu hapa. Hey Mungu, ukitaka kusoma mchungaji acha kuomba, lala kwenye kitanda. Huyu, huyu, huyu. Unaangalia chini wewe, simama. Angalia, nyonga juu. Huyu. Hey, mama mchungaji huyu. Mama mchungaji huyu. Hata kikataa. Hata abishe, hata hame kisima cha uzima. Hawezi kuhama bila ruhusa yangu. Akihama ana shida. Kuna wengine wanahamaka kiurahisi. Nikikataa mimi hapa na ushuti wangu ni usitoke hapa, toka uone. Mimi naenda, mimi mzaliwa na babangu mwingine, nenda uone. Utakuja hapo nalia, baba, oh, kaa. 23. Kabla hujaimaliza hakikisha umejaza kisima chako. Kinajaje? Kwa kuugua kwa ajili ya mwingine. Leo nitaweka mkono juu ya kila mmoja. Iko sababu. Sasa hivi anza na upande huu. Sikia, ukijua hujaokoka sawa sawa, tunapoimba ni kwanza sala ya toba kwanza. Yaani ukijua hujaokoka sawa sawa, nisikize, ukijua hujaokoka sawa sawa, sala ya toba kwanza, alafu nitapoweka mkono. Sikupata na madhara bure. Leo sio siku ya juzi, leo ni nyingine. Simama kwa miguu yako. Funga mlango,